Mon général, les unités ont bien suivi votre causerie morale. Devant vous, le commandant secteur en second, Gentil Bigombo Alexis Sera Force. À vos ordres. Oye! Patriote oye! Patriote oye! M23 wapi? Chini! M23 wapi? Chini! Tutamupiga? Ndio. Uko tayari? Ndio. Patriote anaenda.
Tukukaribishe mara tena ndugu mtazamaji wa Tumaini Africa TV popote ambapo unapatikana, tuseme jambo na karibu mara tena kufata habari zetu, habari ambazo tunaendelea kuziporomosha kila siku kwa siku, habari kamili. Na bila basi kuponda muda katika siku ya leo, ndugu mtazamaji, tunapatikana tena katika kijiji cha Lubarika, ni ndani ya groupement ya Itara Luvungi, tarafani Uvira, Kivu ya Kusini, DR Congo. Na tuseme tu ya kwamba ndugu mtazamaji ambao unakuwa pamoja nasi mida kama hii katika siku ya leo, kwa kutaka kujua basi yale ambayo yanapatikana vitani, yale ambayo yanapatikana mpakani hapo, tuseme Luvungi, Lubarika, Katogota, Kamanyola. Tumepata nafasi basi ya kufika wenyewe kwa kutaka kujua yale ambayo yanapatikana nafasi huko. Tayari tumeongea na kiongozi mkuu ama kamanda mkuu, Patron Bikotwa Patriot, ambaye ni kamanda mkubwa wa mouvement hii Alliance des Forces Patriotiques de la Défense et d'Intégrité du Peuple Congolais. Tutapata nafasi pia ya kuongea na makamu wake ambaye anajulikana kwa majina ya Gentil Bigombo. Ndugu mtazamaji, kupitia basi jenerali huyu tutapata kujua mengi mengi zaidi, hasa mambo ambayo yanahusu vita, kwa sababu yeye ni mpambanaji na amejigora namna hivi ya kwamba amekwisha pambana siku nyingi na mpaka sasa iko kwenye shamba la vita katika hali ya kupigania nchi yake. Na wakati basi utakuwa ukitazama video usisite kama kisi tunasema kusambaza, pia kujiabone. Usisite kama kisi tunasema kusambaza video hii, pia kujiabone na kuwaita wengine wapate kufata habari kamili, habari kemkemu ambazo zinatokota.
Kiongozi, jitambulishe
Kwa majina naitwa Gentil Bigombo Alexis Serafos, kamanda makamo wa sektere ya Lubarika.
na utuambie unapatikana hapa, labda hii sehemu tuijue naitwa namna gani?
Hapa ni Etat Major Commandement ambayo inaongozwa na kamanda mkuu General Bikotwa Patro Patriot. Hapa ni ku Etat Major pa Lupango.
Asante. Na labda nyinyi ni wapiganaji tuseme miaka na mnapigania nchi, mnapigania udongo wenu, labda utuambie, tupe historia fupi ya zile vita ambazo mmekwisha kuziendesha pamoja na adui. Tuambie.
Kwa kweli ndugu mtangazaji, vita ambazo tumeziendesha dhidi ya adui M23 FC RDF ni vita nyingi. Tokea mwezi wa pili, tarehe 14 ndio siku tulianza pambano. Tuliziwia adui hapo kwenye kilalo cha Katogota ambacho kinagabua teritwari mbili, teritwari ya Uvira na Walungu, yaani pale Kamanyola. Tulitoka pale Katogota justement pale Kamoni tulifanya vita. Kamoni inaangaliana na adui ambaye iko Katogota. Pale Kubondeko ni tunafunga pale, tunaangalia na adui mwenye iko Kamanyola. Muhungu vile vile tuko pale na kikosi kenye kiko kuma position avancée. Pale Birai Kuigala zinaangalia badui venye biko kote ya juu ya nani ya Kamanyola. Ngali tuko na maposition avancée hadi Kaziba tuko na position avancée. Vita ambavyo tumezifanya, tumeshafanya vita kenda Sisi na adui tokea tarehe 10 ya mwezi wa 3 tulianza vita Katogota. Tulitoka Katogota tukaelekea hadi Kaziba, tukakata liaison. Tulitoka Kaziba hadi Mushenyi, kutoka Mushenyi hadi Nyangezi tulifanya 3 opérations successives du 22 au 24. Tukareplier tena nyuma sababu njaa ilitusumbua pale na ni maeneo ambayo tulikosa msaada.
Na labda utuambie vita mmefanya operation 9 na matokeo ilikuwa namna gani wakati mlikuwa mkiziendesha operation hizo?
Kwa kweli matokeo ni mazuri sababu hatuna perte en vies humaines hatuna. Tumejitahidi kunyakua silaha nzito nzito za adui, zipo na labda ukitaka kuziona naweza nikazileta mbele yako na utaziona. Tulinyakua silaha kubwa wanaita 1000.82 na 1000.60. Hata na hizi zingine hapa PKM unaziona hapa ni silaha ambazo tumezinyakua mikononi mwa adui. Tulikuwa kabisa na silaha ndogo, lakini kupitia uwezo wetu ambao Mungu alitupatia na roho ya ushujaa tumejitahidi kupigana na adui na kumunyakua silaha.
Umesema yani katika kundi lenu hakuna mtu ambaye mmepoteza, labda na mmekuwa washindi. Na mkisema kama mlikuwa washindi, labda utuambie kuna sehemu mingine ambazo mmezichukua, kwa sababu jusqu'à présent tunaona adui iko mbele yenu na mnaishi, labda tuambie pia.
Ndiyo, naweza nikakushuhudia. Tulichukua mugini wa Kaziba, tukafika mugini wa Mushenyi, tukafika Nyangezi. Lakini sasa wakati tulipigwa na njaa ilitubidi turudie nyuma, na kurudia kwetu nyuma ikasababisha tena adui anachukua tena ile migini hadi jinsi alifika Kaziba. Ila hatukuchoka, tukasema hatuta abandonner, tukafunga Kaziba, adui asiteremuke. Kwa hiyo adui yuko Kaziba na kwa ile ingine migini, ila njia zote tunajitahidi kuzifunga.
Yani unasema njaa ndio lituma mna zile mingine ambazo mlikuwa mnadhibiti mnaziachia adui. Ni kusema mpaka sasa kama njaa inaweza kurudi hata nafasi ambapo mnapatikana hapa Lubarika, mnaweza pia kuachia adui na mkaenda kutafuta chakula.
Kwa kweli, ndugu mtangazaji, hiyo ni inaweza kuwa kati ya visa ambavyo vinaweza tumana mwanajeshi akashindwa vita, sababu vita ina étapes ine: ina effectif, ina armement, iko na logistique alimentaire na base arrière. Sasa kati ya hivyo vyote vinahitajika kwa mwanajeshi ili apige vita. Hakuna jeshi ambaye anaweza kakudanganya eti anaweza kapiga vita wakati ana njaa. Sisi tulilia zaidi watupatie chakula tungali Nyangezi pale Bwenda, lakini hatukupata msaada, na ndio sababu tulidécrocher tukarudi nyuma, na ndiyo kisa ya adui kuchukua zile nafasi.
Tuambie kwa sasa chakula mnaishi namna gani? Je, vijana ambao mnawaongoza wanapata chakula gisi iwezekanavyo, wanapata sabuni? Tuambie wanaishi namna gani?
Kwa kweli ndugu mtangazaji, vijana wanaishi ya kwanza kwa neema ya Mungu, sababu Mungu aliweka ule upendo kwenye raia yetu, raia yetu ikatupenda zaidi, ikatusaidia na chakula. Tena nashukuru gouvernement provincial, son excellence monsieur le ministre, monsieur le gouverneur de la province Jean-Jacques Purusi Sadiki, maire de la ville d'Uvira et aussi honorable Lemond kusoutien ambayo wanaendelea kutusoutenir wazalendo ambao wako ku ligne de front. Ndo sisi hapa, sisi ndo tuko ku ligne de front, hakuna mwingine. Wengine wanakuja kweli, lakini hawako mu maposition avancée. Position avancée ziko karibu na adui, karibu na adui ndo pale sisi tupo.
Na umegusia ni nyinyi wenyewe ambao mnaishi mko kwenye position en face na adui, lakini tumeshuhudia kuna wale wengine wazalendo ambao pia wako kwenye ligne de front, tukitaja wale ambao wanaongozwa na Yakutumba, kunakuwa pia Warundi, tuseme namna hivyo. Ukisema hivyo unamaanisha nini?
Namaanisha wala sijamaanisha kusema kama Ni sisi wenyewe, sababu najua tuna ndugu zetu Warundi ambao walitoka Burundi kuja kutusaidia, nao wako. Nimezungumza kwa ajili ya mzalendo kwanza. Mzalendo najua wenzetu walikuja kutusaidia kweli wako, lakini wamejitahidi kuishia tu kwenye migini. Hakuna deploy ya kwao ambayo wamesha kudeploy kusema kama, ila naweza kusema ya Kutumba amesha kudeploy hapa hapa, sababu tulifanya na yeye vita wakati mimi nilitoka Nyangezi, naye aliingia na karudia naye. Hiyo ndio kweli.
Na labda utuambie, umegusia neno fulani ambalo linagusa kundi lenu, na kuna zile jumbe kwa sasa wakiwachafua kusema ya kwamba mnakuwa kama vile mna collaborate tuseme namna hivyo na adui, na wewe ambao unakuwa kiongozi makamu wa kundi hili, labda unakuwa na la kusema pia kwa kufuatana na hizi makization.
Kwa kweli ndugu mtangazaji, wamesha kuandika vibarua vyao. Unajua vita tunayo inapigwa sasa kwa maneno, wanaanza kuipiga kwa maneno, ila sisi tunapiga vita kwa risasi. Kama yeye anaandika ama anatushutumu sisi tumeshakula rushwa, aje aonyeshe wapi yeye anadhibiti. Kwa nini tunadhibiti mipaka na sisi tumeshakula rushwa? Hizo zote ni habari za uongo, ni za kutaka kuchafua watu. Watu wanakaa Uvira wakitembelea magari, wakianza kulipisha taxe, wakivamia hata frontiere, wakivamia port, kwa kusema kama wana haki. Sio haki yao. Haki ni kuja kufukuza adui, watoke Uvira wakuje tuungane pamoja. Tuna nguvu, tuna nguvu za zaidi. Kama wanasema wote wakuje, tunaweza tukamfukuza adui kwa siku hii moja.
Labda tumalizie hapo. Mnaweza kufukuza adui kwa siku moja. Nini inatuma mpaka sasa hamjamfukuza? Kwa sababu raia kila siku wanalalamika kwenye maredio, wanalalamika adui iko karibu. Tumewahi kushuhudia hata wakisema sio watashukia mao plateau ya Uvira, wengine wanapiga huku. Ni nini inawazuia mpaka sasa adui msimfukuze, japokuwa mko wengi, mna silaha? Nini nazuia?
Kwa kweli tuna nguvu, ila mipango ya serikali ndio ambayo tulikuwa tukisubiria au tunasubiria, sababu processes ambayo serikali inayo ni cessez-le-feu. Sasa na sisi tukaona lazima tuheshimu kwanza vile, ila kingine tunakikosa ni upendo. Tulikosa upendo, hatukuweka umoja fasi moja, tunaanza kutumikisha ubaguzi wa makabila na vyeo zaidi vinatatiza hivi, mimi ndo ambaye nitaongoza, mimi ndo kamanda, sijui vya vile, ndivyo vinasababisha kutokumpiga adui hapa, ila sisi tupo tayari na tunaiomba serikali yetu tusaidie ili tuanze mchezo wetu wa vita pale.
Asante.
Tukushukuru na tuseme tu ya kwamba uwe pamoja nasi katika hali ya kutusapoti. Tukushukuru basi na tukuageni, tuseme chao.